Hai, habari zenu na wasalimu tena nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tumsifu aliye juu sana Mwenyezi Mungu. Asanti, ni huu muda mwingine tumepatana tena, Mungu akiwa na mpango na sisi, mimi na wewe, wa kuendelea zaidi kujua mambo kumhusu yeye, sio kwa mwingine. Na ndiyo ametupa nafasi hii, mimi na wewe tuwe ama turudi kwa pamoja, tutafakari maneno yake Mwenyezi Mungu kutoka kwa neno lake. So tushukuru huyu Mungu kwa pamoja. Mwenyezi Mungu ni asanti, wewe uliye juu sana, wewe unayetujua, wewe unayefaa, wewe unayestahili. Wakati huu na muda huu na mahara hapa nilipo, utakaso wako na utangaza chini ya damu ya Yesu Kristo. Chochote tutaongea Mungu katika eneo hili, katika yeyote atakayekisikia, Mungu na kitende kazi ndani yake, kwa kuwa sauti hii sasa ni ya kwako sasa, kwa kuitumia na kutenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu. Pokea heshima na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Tunaweza kuendelea sasa tukiwa chini ya Roho Mtakatifu na neema yake Mwenyezi Mungu ikiwa imetufunika. So ni vizuri kuwa na kuelewa zaidi Mwenyezi Mungu anatenda kazi na watu wake. Kwa hivyo mimi na wewe ni watenda kazi pamoja na aliye juu ambaye ni Mwenyezi Mungu ndani ya Yesu Kristo. Yaani tukiwa ndani ya Yesu Kristo, sisi ni watenda kazi pamoja na yeye kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo sababu naendelea kuwaomba tushie hii neno kwa watu wengi kwa kuielewa zaidi, ndivyo tunaendelea nasi kupata neema zaidi mbele za Mwenyezi Mungu. So tuingie katika funzo letu siku ya leo na tujifunze zaidi tukisaidiwa na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo akiwepo kama mwalimu. So ombi hili kwa kulielewa kwa imani kuna ushindi na baraka. That's our headline. Hiyo ndiyo headline yetu. Ombi hili kwa kulielewa kwa imani kuna ushindi na baraka. Moja kwa moja tuingie katika Mathayo, kitabu ya Mathayo 6:9-13, na tusome pamoja. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hii ni lile ombi Yesu Kristo alifunza wanafunzi wake walipomuuliza vile wanaweza endelea na kuswali ama na kushukuru. Wanaweza endelea na kumshukuru Mungu. Wanaweza tumia jia gani? Wanaweza omba vipi? So alikuwa anawapa instruction. This was instruction. Vile wanaweza anza na vile wanaweza malizia pale. So wacha tusikie. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. So wacha tujifunze kuanzia hapo. Kukariri ama kurudia hili ombi, sijasema ni vibaya, lakini ni vizuri kulielewa undani wake. Ni nini kilicho ndani kwa instruction. Ukilitumia kama instruction kukuelekeza kile kingine unaweza ongelea ukiwa umejishikanisha na hili ombi kwa kutoa hekima yako ndani ya hili ombi, vile utamwambia Mungu. Ndio tunajifunza leo. Ombi hili kwa kulielewa kwa imani kuna ushindi na baraka. Lazima pale ukiomba imani ikuwe pale, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria na kanuni. Lazima imani yako ikuwe pale, sababu neno inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu. So ni lazima imani ikuwe pale. Tuingie katika mstari wetu wa kwanza. Understand to whom you are speaking to. Muelewe ni nani unaenda kuongea na yeye. Yaani ukimuelewa utatayarisha moyo wako na kuridhisha kuelewa Baba ni baba yako na ni baba unaenda kuongea na yeye. So father ama baba, daddy, dad, provider, protector, creator or maker, feel freedom. Hayo mambo yote uyatayarishe kwa akili yako kabla uanze maombi. Hivyo ndivyo instruction iliyo ndani ya hii ombi inaweza kutunenea zaidi. Anayekuhudumia muelewe hivyo, mlinzi, muumba, dad. So haya yote yatakuelekeza kuongea na yeye. Thank him by praise. Unaweza anza na wimbo wa kumshukuru yeye. Unaweza piga magoti. Unaweza piga magoti. Unaweza imba wimbo kabla uanze. Hii bado ni kuvuta uwepo wa Mungu karibu na wewe. So hizi zote ni instruction Yesu alikuwa ameshikanisha na ile ombi yake ndani. So ufunuo huu ni zaidi. Tuendelee. Thanks and ask for good will. Shukuru Mungu kwanza, alafu umuulize mapenzi yake. Shukuru kwa mfano, amani, imani, then muombe kwa mapenzi yake aendelee kutenda. So hiyo ni mfano tumepata pale. Unaweza mshukuru kwanza, alafu umuulize uwepo wake ukuwe pamoja na kile utaendelea kumshukuru nacho ama kumuomba pale. So tuendelee na ya nne, thank first what you have and then say what you need. Mwanzo mshukuru kwa kile uko nacho. Cha pili nacho muombe kile ungehitaji. Sana sana anzia kuomba mambo ya kiroho kama upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haya mambo ukianza nayo ni ya muhimu zaidi kuliko kuanza na yale yanaweza kuonyeshana kimwili, sababu hii ni mambo ya rohoni. Yale yanakufaa zaidi ya ukiwa naye ni zaidi ya ukiwa na mali ya dunia hii. So hii ni vizuri unapoomba, when you thank first what you have and then you say what you need. Start with this. Anzia na hayo tumesoma. 5. Thank for forgiveness, your sin and being saved.
The ask for forgiveness. Then ask for forgiveness. Mshukuru kwa kukuokoa na kukusamehe dhambi zako kwanza. Halafu muombe msamaha. Sababu kukosa, tunakosa na njia nyingi sana. Kufikiria unakosa, kuongea unakosa, kuangalia unakosa. Yaani huwezi elewa ulikosa lini, lakini ni vizuri kuomba msamaha kila saa, kwa sababu kuomba msamaha ni njia moja ya kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Mshukuru kwa kuongoza katika majaribu na kutokea ukiwa mshindi. Mshukuru, shukuru Mungu pia kuwa uhai na umeshinda pia magonjwa, umeshinda ajali nyingi zimekupita tu na bado uko mzima. So huo wote ni ushindi na amekuwa pamoja nawe. So ni vizuri kumshukuru na hiyo njia pia tena. So prayer is one common form of spiritual warfare, but others may include according to how situation is by help of the Holy Spirit directions like fasting prayers. Maombi mengine zaidi ya hapo, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Na ndio hii ya mwisho, ni vizuri kuomba zaidi. Mwenyezi Mungu aendelee na kujaza zaidi na Roho Mtakatifu. Yuko ndani yako, lakini unamhitaji zaidi awe ndani yako, ili kama kuna kuchukua hatua zaidi ya maombi, huyu Roho Mtakatifu anakufundisha na anakuonyesha chukua hatua ya kufunga na kuomba kwa ajili ya ile jambo iliyo mbele yako. Lakini nashukuru kwa hayo machache, kweli tumejifunza ndani ya hili ombi. Ombi hili kwa kulielewa kwa imani kuna ushindi na baraka. Matthew 6:9-13. Hiyo ndiyo ombi tunalolijua, lakini tunalijua kwa kulikariri ama kulirudia. Lakini ndani yake tumegundua kweli kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu kuna points tunaweza ingia nazo pia tuendelee zaidi na kupanua maombi yetu. Tushukuru huyu Mungu kwa kutufunza. Baba wetu na Mungu wetu mwenye uwezo na Mungu mwaminifu, ni asanti kwa neema na rehema zako. Wewe ni mwema katika chochote tunakifanya, kwa sababu unatusamehe tu kwa mapenzi yako, unatufunika tu na neema yako. Chochote tunafanya Mungu, tukija kwako na kuziungama dhambi zetu, Mungu unatusamehe. Ni asanti kwa kutufunza vile tunaweza panuka kimawazo na kukushukuru ndani ya maombi yetu. Ni asanti kwa huo muda Mungu umetufunza na kuelewa zaidi. Asanti Yesu Kristo kwa neema hii Mungu hii umetupa katika neema yako. Asanti, tunakushukuru, tunasema unastahili. Unastahili, our provider, our maker, our creator, our savior. We worship you. Thank you, Father. Thank you. And in the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Thank you. God bless you so much.